Thamani ya baba haipimwi kwa pesa. Thamani ya baba inapimwa katika mambo makuu matatu. Karibu ujifunze na Teacher Gonza. Jamii imejenga mtizamo hasi juu ya thamani ya baba kwa kugeuza pesa kuwa ni mbadala wa ubaba katika familia, kwa kugeuza pesa kuwa ndo inabeba thamani ya baba katika familia. Tunakwenda kutizama mitizamo mitatu ambayo inaifanya pesa ionekane kuwa imebeba thamani ya baba kwenye familia. Jambo la kwanza, pesa ndo malezi. Hii ni nadharia ambayo imejengeka kwa wakina baba sana, akiamini kwamba kama anaweza kuprovide basi malezi ya mtoto yamekamilika. Ndio maana baba ni rahisi sana kuamua kuitenga familia akiamini kwamba atakuwa anatuma pesa kila mwisho wa mwezi au kila anapopata kwa ajili ya kumtunza mtoto, bila kufahamu kwamba pesa siyo malezi. Thamani ya baba ni zaidi ya pesa unazozitoa kila mwisho wa mwezi. Jambo la pili ni kuamini kwamba pesa inaweza kuwa mbadala wa maadili ya mama katika familia. Ni mentality ambayo imejengeka ambayo inakuja kuharibu kabisa thamani ya baba kwenye familia. Nitakupa mfano. Kuna mama mmoja ni mchungaji, alisema yeye japo ni maarufu, ana pesa zake, lakini anaporudi kwa mume wake anatimiza yale majukumu halisi ambayo anatakiwa kuyatimiza kama mke. Akasema na ziada, nikifika simu yangu naweka mezani, kwa mume wangu akijisikia kuifungua akapekua, atakachokuta nitakieleza, kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini nakutana na changamoto mbalimbali, hivyo mume wangu ana haki ya kuniuliza na nikamjibu. Lakini jamii ya sasa hivi imebadilisha kwamba ukishakuwa na pesa unaweza kufanya kile ambacho unaweza kukifanya. Kuna msemo umekuja unasema kuwa na pesa uheshimike ukweni. Ni maana yake yale maadili halisi, ile misingi halisi ya mwanamke bora katika familia imehamishiwa kwenye pesa. Jambo la tatu ambalo limeondoa thamani ya baba kwenye familia ni kuamini kwamba pesa inaweza kununua nafasi ya baba. Kuna mama mmoja siku ya baba duniani alijiposti akasema Happy Father's Day to me. Hili jambo liliwachukiza watu wengi sana. Yeye ni mama, amekuwaje baba? Kumbe behind ni kwa sababu yeye ndo anayetoa pesa, yeye ndo anayemlea mtoto. Kwa hiyo kwa sababu anatoa tu pesa zile, anaamini kwamba basi nafasi ya baba imetosha, huyu mtoto hana haja ya kuwa na baba. Kwa hiyo ananunua nafasi ya ubaba kwa pesa. Hii ni mitazamo mitatu ambayo imekuja kuondoa kabisa thamani ya ubaba. Wanaamini kwamba ukisha kuwa na pesa basi baba anaweza akawepo au asiwepo. Ndio maana wamekuwa na msemo wa kwamba ukifa utatuacha na nini? Yaani wanawake wanapiga calculation kwamba ukifa unatuachaje? Maanake ukiwa upo unatuachaje? Kwa hiyo uwepo wako hauna maana sana kama pesa zikiwepo. Kutokana na utafiti uliowasilishwa na Dr. Jordan, thamani ya baba inajengwa katika vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, confidence. Mtoto anahitaji kujengewa ujasiri na baba wa mambo yote yanayomzunguka. Maneno kama wewe ni mtoto mzuri, umefanya vema, umefanya vizuri, ukifanya hivi utakuwa hivi na hivi. Ile kitu inamjenga mtoto ujasiri. Mtoto akiwa complimented na baba kwenye jambo analolifanya inamjengea ujasiri mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Na hii confidence haijengwi kwa sababu tu unaweza kutoa pesa, haijengwi tu kwa sababu unaweza kuhudumia, haijengwi tu kwa sababu wewe ni mama unaweza kutoa pesa na wewe unaweza kutoa pesa. Hii inajengwa kwa sababu baba una spend muda na mtoto, unafuatilia mambo yake na unaweza kumjengea ujasiri ili kesho na kesho kutwa ukiwa haupo aweze kusimama. Lakini jambo la pili ni ku assume responsibilities. Mtoto anatakiwa kuanza kujifunza akiwa mdogo kwamba anahitaji kubeba majukumu yake, aidha ni wa kike au ni wa kiume. Lakini pia anatakiwa kuwa responsible kwenye kila kitu ambacho anakifanya, kiwe kizuri au kibaya. Maana yake hapo unamfanya mtoto kuwajibika au kubeba wajibu wa kile ambacho anakuwa anakifanya. Lakini jambo la tatu, mtoto anahitaji role model. Na role model sahihi kwa mtoto huwa ni baba. Ndio maana tu wengi sana wamekuwa proud na baba zao ambao baba alimsaidia ku accomplish jambo fulani ambalo baba alikuwa akilifanya. Utasikia baba alikuwa anafanya hivi na mimi nafanya hivi. Alichokuwa akisema kwenye familia, the way alivyokuwa akihudumia familia, the way alivyokuwa akionyesha upendo kwa watoto. Kile kitu mtoto anajenga kwa kuona, kwa sababu sio vitu vyote vinamjenga mtoto kwa kusikia. Vingine anahitaji kuimitate, anahitaji kuiga ili kuvifanya. Kwa anahitaji role model ambaye atamuelekeza, role model ambaye atamuonesha kwamba njia ni hii na hii inatolewa na baba. Hivi ni vitu vikubwa vitatu: confidence, responsibility, role model, ambavyo haviwezi kuondolewa kwa fedha ya kiasi chochote ambacho unaweza kuwa nacho. Karibu sana kujifunza na Teacher Gonza. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare.